Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la Kiswahili na katika mada isemayo kutambua nafsi. Katika sura hii utasoma habari kuhusu sisi na wao. Kutokana na habari hiyo utaweza kujifunza kuhusu nafsi zote tatu kwa kuzingatia umoja na wingi. Pia utajifunza namna ya kutumia nafsi hizo katika sentensi au kifungu cha habari. Kabla ya kuanza kusoma, tutaanza kuna maswali ya kufikiria. Unaambiwa kwamba chunguza sentensi zifuatazo kisha taja aina ya nafsi katika kila sentensi. Sentensi A inasema kwamba wewe uliondoka nyumbani mapema. Sentensi B, mimi nilifaulu mtihani wa darasa la 4 vizuri sana. Sentensi C, yeye amefua nguo zake zote. Hawa ni maswali au sentensi ambazo unatakiwa uzifikirie kabla ya kusoma ufahamu wetu ambao inahusu sisi na wao. Tunaambiwa kwamba soma habari ifuatayo kisha utajibu maswali yatakayofuata baada ya habari hii. Habari yetu inahusu sisi na wao. Tunaanza kusema mimi ni Fikira, nina marafiki wanne: Choki, Zuna, Ndina na Nto. Sisi ni wanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Idona. Tunaona kwamba tunaanza stori yetu ambayo inahusu sisi na wao, na mwanafunzi huyu anaanza kujitambulisha kwamba yeye jina lake ni Fikira. Vile vile ana marafiki zake wanne na majina ya marafiki zake hao wanne, wa kwanza ni Choki, wa pili Zuna, wa tatu Ndina na wa tatu ni Nto. Wanasema kwamba wanafunzi hao wote wako katika darasa la 5 na katika shule ya msingi Idona. Anaendelea kwa kusema tuna marafiki wengine katika shule ya msingi Chokoni. Wao ni Chona, Dano, Dina, Ndila na Ngau. Fikira anaendelea kwa kusema kwamba licha ya kuwa yeye ana marafiki zake wanne ambao anasoma nao katika shule ya msingi Idona, lakini vile vile bado ana marafiki wengine ambao wanasoma katika shule ya msingi Chokoni. Na marafiki hao majina yao ni kama vile Chona, Dano, Dino, Ndila na Ngau. Tulizoea kujiita sisi na kuwaita marafiki zetu wao. Na kwamba Fikiri anasema kwamba yeye pamoja na marafiki zake wanne ambao wanasoma katika shule ya msingi Idona walipenda kujiita sisi, na marafiki zao wale wengine ambao wanasoma katika shule ya msingi Chokoni walipenda kuwaita wao. Nao walizoea kujiita sisi na kutuita sisi wao. Sisi na wao tunaishi vijiji jirani. Sisi tunaishi katika kijiji cha Mkulicho, wao wanaishi katika kijiji cha Mkocho. Sisi na wao ni washindani wa michezo wa siku nyingi. Wakati wa likizo ya mwezi wa 12 tuliamua kufanya mashindano na michezo mbalimbali. Mashindano hayo yalifanyika katika kijiji chetu. Sisi na wao tulishiriki katika mashindano hayo. Kulikuwa na michezo mitano. Michezo hiyo ni kukimbiza kuku, kukimbia, kuvuta kamba, mpira wa miguu na kuruka kamba. Mimi nilipenda sana kukimbiza kuku na kuvuta kamba. Zuna alipenda kukimbiza kuku na kucheza mpira wa miguu. Yeye siku hiyo alikuwa na shauku sana ya kukimbiza kuku. Watu walifurika kuja kuangalia mashindano kati yetu. Miongoni mwa hao watu walikuwepo pia babu kikongwe Kila kikundi kiliingia uwanjani kwa mikogo. Mara tukasikia sauti ya babu kikongwe ikisema, "Ninyi wajukuu zangu, kumbukeni umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu." Sisi na wao tulianza kushindana kukimbiza kuku. Kama tunavyoangalia katika picha yetu hapa, tunaona kwamba washindani hawa ni mashindano kati ya sisi na wao, wanapokuwa wanaanza mchezo wao wa kwanza kuweza kukimbiza kuku kama inavyoonekana katika picha yetu hapa. Aendelea kusema kwamba kila kundi lilikimbiza kuku kwa ustadi mkubwa. Babu kikongwe alituangalia sana huku akitabasamu. Katika mashindano hayo, Dano ndiye aliyekuwa anakaribia kumkamata kuku. Sisi tulianza kukata tamaa. Hata hivyo, mimi nilikuwa namfuata nyuma yake. Nikasikia wenzangu wakiniambia, "Wewe kazana, kazana, kazana." Nikapata nguvu za ajabu. Nikaongeza mbio hadi nikaweza kumkamata kuku. Sisi tukaanza kushangilia kwa furaha, huku wenzangu wakinipigia makofi. Mimi nikawaambia wenzangu, ninyi mmenitia moyo kwa kuniambia nikazane. Choki, Zuna, Ndina na Nito walifurahi sana huku wakirukaruka. Wakanibeba juu juu wakisema, "Wewe umekuwa mfano wa kuigwa na unastahili pongezi." Baada ya hapo mimi, Choki, Zuna, Ndina na Nito tulipumzika pembeni pamoja na babu kikongwe tukiongea na kufurahi. Chona, Dano, Dino, Ndila na Ngau walikuwa wamekaa pembeni wakituangalia huku wakionyesha huzuni. Walikuwa hawana furaha kwa sababu hawakushinda mchezo wa kukimbiza kuku. Babu kikongwe akawaita wakaja pale tulipokaa. Babu kikongwe akawaambia, asiyekubali kushindwa si mshindani. Furahini tu wajukuu zangu. Sisi na wao tukaanza kuongea pamoja. Sisi tulibeba vyakula kama maziwa na mihogo, wao walibeba vyakula kama mayai, viazi na nyama. Sisi tulitamani vyakula vyao na wao walitamani vyakula vyetu. Tuliamua tule chakula kwa pamoja. Mimi nilikula sana hadi nikaanza kutapika. Rafiki zangu wakanicheka sana. Babu kikongwe akawakemea kwa kunicheka, ila akaniambia, unapokula ukijisikia umeshiba usiendelee kula kwa tamaa. Baada ya kumaliza kula, mimi nilitamani kuondoka pamoja na Chona, Dano, Dino, Ndila na Ngau. Hii ilitokana na utamu wa vyakula vyao. Choki, Zuna, Ndina na Nito walinikataza. Babu kikongwe akaniambia, wewe mjukuu wangu, sio vizuri kuondoka nao, ni vyema urudi nyumbani mapema. Mimi niliamua kuondoka nao. Tulifika kijiji cha Mkocho giza likiwa limeanza kuingia. Wazazi wao waliniambia nirudi nyumbani kwetu. Nikaanza kurudi nyumbani kukiwa na giza totoro. Njiani nilikuwa naogopa, nikawa nakimbia. Ghafla nikakanyaga kitu kilichoteleza, nikaanguka chini, huku nikipiga kelele, mama we, mama we, nakufa. Nilihisi alikuwa nyoka, kumbe lilikuwa ni ganda la ndizi.
Nilipofika nyumbani niliwakuta wazazi wangu wamekasirika sana. Nikawaomba msamaha. Baba akasema, usirudie tena na hutashiriki mashindano ya michezo mwaka mima. Mama akasema, ama kweli samaki mkunje angali mbichi. Niliwaahidi sitarudia tena, halafu nikawasimulia kisa chote. Baada ya kuangalia hadithi yetu kuhusu sisi na wao, twende moja kwa moja tuangalie zoezi letu ambalo tutakuwa tukamilishia kipindi chetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza linasema kwamba kina nani walikuwa washindani wa michezo siku nyingi? Swali la pili, marafiki hao walikutana wakati wa likizo kufanya nini? Swali namba 3, taja aina za michezo iliyokuwepo siku hiyo. Namba 4, rafiki zake Fikira walimwambia nini Fikira wakati wanakimbiza kuku? Namba 5, kwa nini Fikira aliwafuata Chona, Dano, Dino, Ndila na Ngao kijijini kwao? Namba 6, Babu Kikongwe aliwaambia nini Chona, Dano, Dina, Ndila na Ngao? Swali namba 7, Fikira alipewa adhabu gani na baba yake? Swali namba 8, kwa nini Fikira alipewa adhabu? Swali namba 9 ambalo ni la mwisho linatuambia kwamba Fikira alipofika nyumbani kwa wazazi wake alifanya nini? Baada ya kuangalia zoezi letu ambalo lina jumla ya maswali 9, hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni.